Siku ya kumalizia siku ya Jumapili ambayo ni siku ya mwisho hapa, na tunazungumza na baadhi ya wahadhiri waliofika hapa. Tupo na Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Kadri ambaye amekuwa tangu siku ya kwanza akiwa ni moja ya watu ambao wanaoshuhudia huu mdahalo ukiendelea. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, leo ni siku ya tatu, bi maana ya siku ya mwisho hapa. Kitu gani labda unaondoka nacho kwa maana ya faida ya mdahalo huu ambao ulihudumu ndani ya siku tatu?
Uzuri, mimi mume wa wachai wote na mwamba mume wa wachai wote, sinaga maneno mengi. Niseme tu niwapongeze. Kwanza niwapongeze Waislamu na Wakristo. Debate imeenda uzuri, ambayo ilikuwa baina ya Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu, ambao sisi Waislamu na Wakristo. Debate imeanza salama, imetumia 3 days, siku tatu, hakuna fujo, hakuna zogo. Tunamaliza debate, tunakumbatiana, tunapiana nauli, tunachekeshana, tunabadilishana na mawazo. Hata hivi nimemaliza kuzungumza na mtumishi Ndacha kwamba kabla ya kurejea Kenya arejee ofisini. Nimemwalika aje ofisini kule Zawiani kwangu, biidhnillah tuweze kusema wa mawili matatu. Ujue hii kazi ya Mungu, Waislamu na Wakristo ni miaka kidogo imepita kukaa meza moja na kuweza kujadili. Nimefurahi sana baada ya kusikia mihadhara imerudi katika hali yake. Mimi ni mhadhiri na sikuwahi kusimama kuweza kuperform, lakini inshallah nitakuja kuperform. Kwa hiyo ni swala zuri sana, lakini tatu nimpongeze na nishukuru rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amani hii amekuwa ni msimamizi wa amani hii. Leo tizama, hii ni saa 2 saa 3, bado hali ya kiusalama iko vizuri sana. OCD pia akafanya jambo zuri sana, mkuu wa mkoa, jambo limeenda salama kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana awajalie kila la kheri wote ambao wameweza kusapoti kongamano hili, na watu ambao walikuwa wanajua kwamba Waislamu na wasio Waislamu tukikaa baada ya hapo hatuwezi kuongeleshana, hatuwezi. Hapana, sisi baba yetu ni mmoja. Ndio maana msemaji anasema Mungu anayemuua Mkristo ndiyo Mungu anayemuua Muislamu. Hawa Wakristo wanajua kwamba dini ya ukweli ni Uislamu, ila wanazunguka zunguka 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 tu. Na mimi nawaombea dua Allah Subhana wa Subhana ajalie yale maneno ambayo tumewafikishia. Kama mimi natamani kabisa kama alivyokuwa akitamani Bwana Mtume Muhammad sallama, Saidina Umar aweze kusilimu. Mimi natamani sana Ndacha akisilimu Sana.
Unatamani sana. Inawezekana ikawa moja ya ushawishi wako kumshawishi aje Zawiani kwako ni kumsilimisha.
Najua akija huko nitamsilimisha.
Ndio. Akija Zawiani kwako utamsilimisha.
Na jina akisilimu nalitoa mimi.
Ndio.
Ndacha ujue ni msomi mkubwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari hizi msikate. Ndacha ni msomi mkubwa, mashallah. Ndacha ana kichwa, anajua vizuri. Mwenyezi Mungu amempa. Ujue sisi desturi ya watu wabaya, ujue mtu akikuchukia hata mazuri ukiyafanya yaoni. Unafiki tuongee, Ndacha ana kichwa. Ndacha kama anasilimu, Uislamu utakuwa tunasema umepata moja ya watu muhimu sana. Huku aliko ni amepotea. Lakini Ndacha akisilimu, Ndacha kujua kaka yangu popote alipo ananisikiliza. Ndacha huwa unajua mimi nakupigia na saluti pap. Ndacha unajua ile unakuwa matu. Njoo usilimu. Njoo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapendeza na utakuwa vizuri kabisa.
Jina utampa na mavazi utampa.
Jina nitatoa mimi. Na Ndacha siku hii akisilimu na chinja ngamia.
Labda jina gani labda ulitamani umpe Ndacha mara baada ya kuweza
Nitamuita Abubakar.
Abubakar.
Ndacha akisilimu namuita Abubakar. Na pale alikuwa ananinongoneza anasema, Sheikh Sharifu, bona kama vile kweli una hamu kweli ya kunisilimisha. Kamwambia mimi ndio hamu yangu nimekusilimisha. Kamwambia unajua sana. Sharifu unaniambia wewe unajua sana. Sisi tunajua masharifu tuna macho ya kuona. Tukiona tu tunajua kwamba hapa anajua mwamba, anajua Mwenyezi Mungu amemjalia. Ana kitu fulani, kuna mengine siwezi kuyasema nikiamaliza, ila Ndacha ana kichwa na ninamtamania sana katika Uislamu.
Sawa, imeelezwa pale kwa siku zinazofuata ipo siku Waislamu nao wataandaa kongamano lao au mdahalo wao. Tutarajie labda Sheikh Sharifu na wewe utakuwa ni miongoni mwa watengeneza hoja ama watoa hoja kwenye midahalo hiyo ambayo itaandaliwa na ninyi Waislamu.
Mimi ni kufanya dua na masheke, jopo la wahadhiri ni kubwa sana ambalo tukiongozwa na mili wetu wa Sheikh Rajab Jalim Salim, Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kusheri. Sisi ni watu wa dua. Tunasema Kiswahili fasaha, tunafukuza kunguru. Fukuza kunguru ile. Maana kuna wachawi, kuna michawi ipo kabisa.
Hivi tunavyofanya, najua sisi tunapata maslahi. Ndio maana hata hivi karibuni Dr. Sule alifanya kongamano. Lile sio kongamano la Dr. Sule, kwa sababu pale akisoma kitabu cha Dr. Sule, hapa akisoma kitabu cha Mazinge wala cha Midu wala cha Mwaipopo wala cha Shafi wala cha Mbakonzi wala cha Ibrahim. Hapa imesoma Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vimesomwa vitabu vya Mwenyezi Mungu, Kiswahili fasaha, yamesomwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu wanajua kwamba sisi tunapata faida. Yaani hakuna faida isipokuwa sisi tunaitafuta akhira yetu. Tena tukidiscuss tunawanusuru watu, watu wako katika mipira, watu hawajui kwamba ni katika vikao vilivyokuwa vizuri. Bible inatambua kwamba wanaokaa katika vikao kama hivi wanapata thawabu gani, na Qur'ani imeeleza, Bwana Mtume Muhammad sallam ameeleza. Yaani huku tunapofanya sio kwamba kila mmoja anapapatika kusema anatafuta jina. Wengine wanasema oh, wanatafuta jina, wanatafuta kiki, tutafute kiki sisi. He? Kama watu hawa hapa watu sidhani hata kama watu 200 wamefika. Mimi binafsi zawiani kwangu, kituoni kwangu nakusanya watu a lot, yani watu wengi, mabilioni ya watu. Nafanya dua kwa awamu tatu. Hakuna shekhe yoyote wala hamna sharifu yoyote katika nchi Dar es Salaam, Dar es Salaam na Dar es Salaam. Mwenye uwezo wa kukusanya watu kama mimi, ningekaa zawiani kwangu nikatafuta jina. Bara tumekuja ni dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo Wakristo walikuwepo na Waislamu tulikuwepo, tunatafuta thawabu. Michango waliochanga Waislamu na michango waliochanga Wakristo. Sidhani hata mchungaji akija hapa akasema, sidhani kama Wakristo wamepata hata hiyo 200,000. Sisi Waislamu aibu kusema kile kikapu ile 50,000 haifiki. Kwa hiyo na watu tumetoka mbali. Kwa tumetoka mbali na tumeacha kazi, ila tumesema hii ndiyo kazi yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana amechagua kuweza kuifanya. Wengine wanatembea na mguu hivyo wahadhiri, wengine wako pale kituo cha daladala pale. Wahadhiri waliokuja na magari na wachungaji waliokuja na magari wanahesabika, tunabebana bebana. Mwenyezi Mungu mimi ninachokiomba sana aendelee kutufungamanisha. Hii kukaa meza moja ni kitu kimoja sana cha kutengeneza amani. Tunaweza tukakiona ni kitu kidogo tukakipoteza ndani ya siku moja, tukaja kukitafuta ndani ya miaka milioni 1 na tusikipate. Leo nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo, nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu, tunasalimiana, tunakumbatiana, bwana njoo kwangu, kama alivyomwalika Ndacha na bwana nani pale amesema nitakuja. Bwana Masawe amesema tutakuja. Masawe anapanda gari langu, mimi napanda gari lake. Masawe anashika simu yangu, mimi nashika simu yake. Yaani umoja kabisa. Mimi sina nauli bwana, niungie, tunaungiana. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na wale ambao mnajua kwamba haya mambo tunayafanya kimaslahi, tutoeni huko.
Tutoeni huko. Lakini Daktari Sheikh Sharifu, la kumalizia, kuna mtu hapa nilikuwa napitia pitia comment, kuna mtu alikuwa anatamani umfafanulie jina la mume wa wachawi. Alikuwa anatamani sana, natamani anijibu hili swali langu. Kwa nini anajiita mume wa wachawi?
Kwani najiita mume wa wachawi? Kwa sababu nawaweza wachawi. Baba katika nyumba, Qur'ani inasema kwamba mwanaume ndiyo kiongozi. Yaani mwanaume katika nyumba ndiyo kiongozi, mwanamke anakuwa chini. Kwa hiyo mimi kujiita mume wa wachawi, maana yake wachawi wako chini yangu. Yaani hakuna mwanga. Hata kuna wale waliosema kwamba Sharifu kuna pahala hawezi kwenda kutamba kwamba yeye ni mume wa wachawi. Hivi karibuni nimekwenda Tanga sokoni, nikamwambia wachawi wote wa Tanga hamna akili na mimi ndio mume wenu. Nikaenda katika pango la Tanga Amboni. Ndani ya pango nikasema wachawi nyote hamna akili. Na kama unaweza kuona sisi tuna akti, ukiona tuna akti tafuta media au tafuta sehemu ujirekodi, sema mimi ni mume wa wachawi. Haya maneno nilikuwa nayasema msikitini, baadhi tu astaghfirullah. Kuna baadhi ya media ilikuja kunioja sema shehe bwana huu kama msala unirushe hivi. Mimi ndio mume wa wachawi. Hata kama una ndugu yako ni mchawi basi mume wake niko hapa. Anza kuniita baba nikupe pesa ya skuli.
Do.
Na wachawi wote hawana akili. Wanga watu wabaya. Katika watu ninawachukia ni wachawi. Hata kama ni mama yangu mzazi. Na mimi huwa siwaombei dua nzuri wachawi, kwamba Mwenyezi Mungu wajalie wa wachawi waingie katika njia iliyokuwa nzuri, kama Wakristo wanavyotuombea sisi turitadi, na sisi tunawaombea wao wasilimu. Hapa hawezi kuritadishwa mtu. Na sisi dua zetu ni makuburi. Leo nimepandishwa katika jukwaa kufanya dua. Sisi huwa tuna kitu yani kama upako fulani wa Kristo wanasema. Kwa pale nadhani na matumaini makubwa kwamba hivi wiki haipiti watu wameenda kujiuliza mara mbili mara tatu, tutaweza kuweza kuwasilimisha biidhnillah. Kwa hiyo mimi ndiyo mume wa wachawi na kiboko yao tena original. Sababu unaweza tutajuaje kwamba wewe ni mume wa wachawi? Wewe njoo katika anga zangu. Na haya maneno nayasema popote. Anaambie nikayaseme wapi?
Ni kweli unasema popote, kwa sababu hata jana tulikuona ukiwa na waziri wa mifugo na uvuvi na ukiyazungumza maneno haya haya.
Nayasema na kuna jambo kubwa linakuja hivi karibuni.
Ndio.
Tutazialika media, kuna jambo kubwa sana tunakwenda kulifanya. Sisemi ni jambo gani, hii ni surprise. Maana aliwahi kupita mtu mmoja, ni mtumishi mmoja anajiita kiboko ya wachawi. Anajiita kiboko ya wachawi, alichafua kidogo hali ya hewa. Sisi mimi mume wa wachawi nipo, siwezi kuacha mazingira yanaendelea kuchafuka. Tena katika ardhi ya Buza hiyo tunakwenda kufanya kongamano kubwa sana kuambia ameondoka kiboko ya wachawi, kaja mume wa wachawi.
Do.
Na yeye si kwamba mimi na yeye alitangulia mimi nilikuwepo.
Ndio.
Yeye sikaanza kutrend hivi karibuni. Sisi mimi nipo. Kwamba nimeibuka tu nimeanza kujiita mume wa wachawi, no. Yaani nipo, wananifahamu kwamba mwamba akafika alikitajwa jina langu.
Ndio. Basi daktari, nikushukuru sana maana kuzungumzia habari za wachawi hizi sisi wengine tunatetemeka.
Tutakuwa tumalize.
Nikushukuru sana daktari.
Masawe aseme pia.
Ndio, sawa. Masawe atasema.
Masawe useme.
Masawe hapa, moja ya waandaaji wa huu mdahalo ni mtumishi hapa Masawe. Masawe, asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Takbir. Bwana huyu ni Masawe.
Unataka kunifanya kuwa Muislamu?
Ila takbir kidogo limekuwa zito. Masawe, ugumu wa huu mdahalo ambao umedumu ndani ya siku tatu ulikuwaje kwa upande wako kama mwandaaji au kama mwenyekiti wa upande wa pili kwa maana ya Wakristo?
Changamoto za mdahalo si walimu kufanya hoja. Changamoto ni zipo katika maandalizi. Hii mikutano yote inahitaji fedha ili kufikia hapa.
Ndio.
Nadhani nyinyi mmeona maandalizi, ingawa inaonekana kama ikawa madogo, lakini sijui kama nyinyi mmeona vipi. Lakini kwa ambao wamefika wamesema maandalizi yako vizuri na wengine wanatoa maoni tuboreshe na kadhalika. Okay. Asante. Kwa hiyo changamoto zipo katika fedha. Hadi sasa hivi tulikuwa tunakusanya hapo, kwa tunadaiwa kama 1,500,000 ambayo tunataka tuilipe sasa hivi. Nilikuwa nasanya pabasha tuweze kuiclear hiyo fedha. Kwa hiyo si kwamba ni jambo ambalo ni rahisi kwa katika maandalizi, lakini kwa sababu tuna imani na tunapenda sana kufanya vitu kama hivi katika mambo ya kupeleka dawa au kuhubiri dini katika njia ya mjadala kwa upande sisi wa Kristo, tunalazimika kujitoa kwa imani ili kupeleka hii kazi mbele. Yes.
Sawa, lakini kwa maana kuna niliongea na mzee mmoja kwa maana ya mtumishi aliniambia zamani kulikuwa haya mambo haya, zamani watu walikuwa wana paniki, kulikuwa na watu wanakwazana.
Ne.
Sasa hivi haya mambo baada ya kurudi, hali umeonaje? Hii siku tatu hii.
Ni kweli.
Ndio.
Hakuna vurugu yote iliyotokea.
Ndio.
Na huu ni mdahalo wangu wa 6. Bwana iandaa kupitia Biblia Nuru ya Dunia Ministry. Hakuna vurugu yoyote, tushafanya na Mazinge mara mbili, tushafanya na nani huyu Dr. Sule mara mbili, na tunategemea tunafanya naye tena huko Kenya. Utaitwa mdahalo wa kielimu season 3. Utafanyika pale Nairobi Eastleigh. Kwa hiyo huko nyuma mwaka 96 ambapo midahalo ilianza kwa Tanzania hapa, ilileta shida kidogo. Hata ukisikia ile Luksa, jina la Luksa la Mwinyi. Luksa watu wanafikiri Mwinyi alikuwa anaruhusu labda aba biashara aba vitu vingine. Luksa sababu Waislamu washafanya fujo baada ya Wakristo kuwa na bucha pale la nguruwe hapo Argentina. Waislamu wakaandamana kuja kulichoma lile bucha. Mwinyi akaja akasema, hapana, ukiwa Muislamu hubiri dini yako Luksa, ukiwa Mkristo hubiri dini yako nini Luksa. Mtu kama anakula nguruwe usiingilie nguruwe yake, wewe kula mbuzi kadhalika Luksa. Kwa hiyo mambo yakawa nini smooth. Toka hapo vibali vya mdahalo vilikuwa vinatoka na minakasha ikawa mizuri sana na kwa upendo. Lakini nyuma nyuma kidogo hapa kidogo mambo yaliingilia kati. Kwa sababu kuna watu waliingia katika kutafuta maslahi yao na kuleta shida zingine za lugha chafu na midahalo ikapoa kidogo. Lakini sasa nikasema mimi napenda midahalo na mimi ni zao la mdahalo, sababu nilikuwa napata hii elimu nikaipenda sana midahalo. Nikasema nitajitahidi na mimi nianze kuleta midahalo Tanzania. Kwa tukaunda hiyo ministry ya Biblia Nuru ya Dunia tukiwa na Mwalimu Ndacha, tukaanza Kenya, tukasema sasa tuingie wapi? Tanzania. Kwa tumeingia Tanzania tukafanya midahalo ambao utakuwa ni wangapi? Wa 6. Na tutegemea kuwa na midahalo mingi sana. Kwa hiyo mpaka hatua hii tumefikia leo kuleta waaziri wote wa Tanzania, Waislamu wote. Si jambo dogo. Ina maana tumetumia lugha nzuri, tumetumia hekima, tumetumia maarifa na busara. Maana midahalo yetu ina kama leo umeona bila shaka. Kuna ugomvi wote umetokea?
Hapana.
Hapana, hata Sheikh alikuwa anamsikia Sheikh Sharif hapa anazungumza mpaka ametualika katika media yake huko kwenye ofisi yake huko Mbagala. Tutaenda kwa amani, lakini si kwamba tunafanya maliziano ya kidini kwamba dini mseto, kwamba mimi niwe Muislamu Mkristo. Tabaki katika Ukristo wangu na katika Uislamu wake, na tutajadili tofauti zetu kwa uhuru na kwa amani, kwamba mimi nataka nikushawishi uwe Mkristo, niye nishawishi kwa hoja niwe nini Muislamu. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Lakini moja ya wahadhiri wakubwa hapa Ustaz Shafii anaondoka akiwa mnyonge, kwa maana anasema hakuna hata siku moja aliyokuwa ameridhika, kwa maana Hakuna kitu ambacho kilichokuwa kimejibiwa, labda kwa maana swali alikuwa anauliza, yani hajaridhika na majibu yenu. Hilo nazungumziaje ukiwa kama mwenyekiti?
Waaziri siku zote waliziki. Hata Mwalimu Ndacha akasema kwamba yuko tayari kufanya mdahalo na nani? Na Sheikh Shafii tena kurudia wao kwa wao.
Mwalimu Ndacha wewe.
Yani moja kwa moja. Huyu na huyu anapigana kama vile Dr. Sule na Ndacha walichokifanya.
Ndio.
Mimi kama mwandaaji napenda unajua mambo ukiyaona yanavyokuwa hivi, nasema ukiona vinaelea unajua vifanyaje, vimeundwa.
Vimeundwa, ndio.
Kuna watu chini yake. Mimi napenda kuyaunda ili walimu waweze baada ya kujibishana kwenye mitandaoni, mambo mengine kwa majumbani, tuyaongelee hadharani, waumini wasikilize. Kwa hiyo Shafii hajalizika na tumepanga mkutano mwingine baada ya wiki mbili, Mungu akijalia, tutakuwa na mkutano na Shafii na Mwalimu Ndacha.
Ndacha, Watu ambao walikuwa wanatamaniana.
Wataenda kumenyana. Tamaniana.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ulikuwa ni mdahalo wa waziri wote. Ingawa tulimtaka Shafii, ila tumempata kwa njia hii ya umoja wao. Na pia nao wametualika mwezi wa 10 kuona huo mnakasha. Lakini pia tutaendelea naye na Shafii, na kuna mingine tutafanyia na wapi hapa, tutafanyia Dodoma, mingine tutafanyia Arusha, mingine tutafanyia Mwanza. Kwa hiyo Wakristo wote ambao wanasikia, ambao wanapenda mkutano kama hii, watunge mkono. Namba zetu za simu zipo, tufanye mkutano mkubwa kwa amani, tuweze kukubaliana kwa amani wakati nchi ina amani. Maana katiba yetu, katiba ya Tanzania ibara ya 19 kipengele A na B, na B kinasema kila mtu ana uhuru kubadilisha dini kwa amani yake, na ana uhuru wa kutangaza dini anayoiamini kwa amani. Kwa hiyo hii nafasi ipo, nchi zingine hazipo. Kwa hiyo Wakristo tuitumie kwa pamoja tuweze kufikisha ujumbe kwa hawa ndugu zetu Waislamu.
Na kwa
Okay, mwenyekiti, ni katibu wa Biblia Nuru ya Dunia. Kuna Mwenyekiti upande wa Tanzania.
Mimi ni mwenyekiti wa Tanzania. Yes, yeah.
Okay, sasa kuna hili swala ambalo limejitokeza ni kama kuna mapungufu fulani. Kwa mfano kwenye upande wa wenye viti pale waliokuwa wana control mdahalo wote, imeonekana kama kuna mapungufu fulani, yani hamfikii vile inavyotakiwa. Alafu kuna wao wanavyosema kwamba kuna mtu akikosea inatakiwa mwenyekiti asimamishe mdahalo, yani ikitokea ameomit neno lolote, yani amelitoa neno lolote au herufi yoyote katika ile neno linalosomwa, inatakiwa mwenyekiti asimamishe mdahalo, lakini imeonekana kama imeendelea, na hiyo ni kwa upande zote, upande wa Waislamu na upande wa Kristo wenye viti inaonekana mjawa makini.
Mapungufu yapi?
Pungufu la kwanza. Kingine inaonekana kwenye upande wa vitabu. Vitabu Mwalimu Ndacha analalamika kwamba Shafii na wenzake walikuwa wanakataa vitabu anavyosoma. Kwa mfano ile maktubu mlisema ilikataliwa.
I like Ali Maksum.
Ilikataliwa, kile kitabu kilikataliwa. Ndacha analalamika hivyo. Lakini upande mwingine wale wanasema makubaliano yenu, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unashughulikia huko, kwamba makubaliano yenu ilikuwa hivyo vitabu visitumike.
Hapa nijibu swali la kwanza.
Okay. Nataka niulize yote alafu wote tutajibu pamoja.
Tofauti katika mambo kama haya lazima zitokee.
Okay, sogeza.
Kibinadamu zipo. Lakini tu zimewekwa sawa na mdahalo ukafanyaje ukaendelea. Na swala la kitabu kile cha Alaika al-Maktum ni kwamba tulikubaliana kabla ya mdahalo tutumie Qur'ani na Biblia na hadithi peke yake. Kwa hiyo Alaika al-Maktum ile ni sila. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Ndacha alipoitumia ndio ikaleta ile shida kidogo, lakini tukarekebisha. Kwa hiyo vitabu vitakavyotumika ni Qur'ani, Biblia na hadithi za Mtume. Tuko pamoja eh? Kuna sila kwa sababu mnanielewa zile ya Alaika al-Maktum, maisha ya Muhammad na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni makubaliano. Si kwamba vile ni vibaya na kwamba havitakiwi na Waislamu, ila ilikuwa ni makubaliano. Yes.
Basi labda ndio hilo ambalo wewe ukumfikishia Mwalimu Ndacha kwamba hivi vitabu sisi hatujakubaliana.
Ina kubaliana, lakini kuna mistake zipo. Hata wao walifanya mistake nyingi walifanya. Lakini kwa sababu tuweze kufanya mdahalo wa amani tunazifuta na kusahihisha na tunasonga mbele.
Okay, katika zile mada tatu zilizokuwepo pale, kwanza, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Alafu ipi nafasi ya Yesu Kristo kwa Mungu? Alafu hii hapa kati ya Yesu Kristo na Muhammad, yupi wa kumfuata?
Muhammad nani anastahili kufuata?
Unaona labda vipi, kuna upande mmoja mmefanikiwa au na nyinyi bado sasa mmebaki na maswali yani wote?
Tumewachia wasikilizaji. Kwa hiyo wasikilizaji ndio wanaamua swala hili kwamba nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi. Si kazi ya walimu ni kupanda mbegu, waamuzi ni wasikilizaji.
Okay.
Yes. Labda tu kabla mjamaliza nichukue kitabu kimoja, naomba kitabu kimoja hapa nionyeshe ambao watakuwa wanafuatilia. Kiko pale kwenye gari hapo, naomba kupe kitabu cha Ndacha na mimi kiko hapo. Kwenye box hapo. Hapa hapa. Hapo kwenye gari. Hapa. Hichi hapa eh. Asante. Hichi kitabu kwa wale ambao watakuwa wanakitaka kimeandika mada zote hizi tumejadili kwa upande wa Kristo. Maana kimeandikwa nani ni njia ya uzima. Kuna mada hizi tatu utaona ziko hapa kwamba Muhammad na sio mtume wa Mungu, kati ya Bwana Yesu na mtume Muhammad nani anastahili kufuatwa, zimeandikwa hapa. Kwa hiyo mtu kama ambaye amesikiliza na hajapata vizuri anaweza akapata kitabu na akaenda kujisomea mada hii.
Anakipataje hicho kitabu sasa?
Hata nipige namba ya simu tu 0757 72 25 57 atakipata. Na kama yuko nje ya Tanzania au Au nje ya Dar es Salaam tutamtumia kwa njia ya basi. Yes.
Basi nikushukuru sana.
Na si Mungu awabariki sana. Nashukuru.
Shukrani sana, shukrani sana. Ndio tuko mubashara hapa hapa katika viwanja hivi vya Tipi. Mimi naitwa.